Mimi nimesema Tanzanite inayopatikana Simanjiro iongezwe thamani Simanjiro. Lakini Mheshimiwa Waziri, thamani ikishaongezwa, mimi nakuomba, kishaongezwa tu madini yapelekwe Arusha, yapelekwe Moshi, yakauzwe Zanzibar, yakauzwe Ulaya. Tuwekee utaratibu utakaofanya madini ambayo yameshaongezwa thamani na kufuata utaratibu utakaoweka wewe, yauzwe masoko ya ndani na yauzwe kwenye masoko ya nje. Mwili ikishaamuliwa mpaka ikaenda kwa rais, wewe mbunge mwenye dhamana ambaye unautii kwa rais na nchi yako, unasimama kuhoji maelekezo ya rais na unahoji bila takwimu, kama alivyosema rafiki yangu Noel. Noel leo anasema wafanyabiashara dila za madini wanahama kwa sababu madini yameletwa Mererani. Mimi nataka nikwambie, mimi najua sekta hii kuliko wewe. Mimi nimekuwepo hapa tangu wakati wa Mrema. Mrema wakati tunagawa vitalu block A, block B, block C, block D. Mimi nimeshiriki na nimekuwa kiongozi tangu wakati huo. Dila za waliokuwa Arusha leo wako hapa wote. Wewe niulize, Crown Lapidary ya Rajan iko wapi? Niambie, iko Mererani haipo? Wewe niulize, Tanzanite Forever ya Faisal iko Mererani haiko Mererani? Wewe niulize, Manak Gem iko Mererani haipo? Tanzanite Experience iko Mererani haipo? Charming Gems iko Mererani haipo? Jacaranda Holdings iko Mererani haiko? Na Key Gems iko haipo? Stone Life ipo haipo? Tanzanite Plus ipo haipo? Morris Gem ipo haipo? Dakana Gem ipo haipo? Gem and Rocks iko haiko? Niambie, bila gani wa maana aliyebaki Arusha ambaye hakuja Mererani? Hakuna hata mmoja. Kama unaye leta nikupe 10,000 hapa. Wote wako hapa. Mimi ninachotaka kuhangaika, Mheshimiwa Waziri, ni namna gani biashara hii inaweza ikafanyika kwa namna ambayo mzunguko utashuka ufanyike huku chini, ili mjini hapa Mererani mzunguko wa madini na mzunguko wa fedha uweze kuwepo kwa namna ambayo haitaathiri utaratibu uliowekwa na serikali. Sijui kama naeleweka. Naeleweka? Mheshimiwa Waziri, hivi mimi sina tatizo na niwaambie madini, nataka nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, ninakuamini sana, ninakuheshimu sana, najua upeo wako mkubwa sana, ni msomi makini. Mimi sina tatizo madini yakaguliwe hapa. Kwanza kabla ya hapa, madini yaruhusiwe kuuzwa ndani ya ukuta huko huko yaliko. Tusiwazuie watu. Kuna mawazo ya watu wanasema pengine watu watoke ili madini vijio viwe huku mjini. Sasa mimi sitaki kuingilia hilo, maana juzi waliponiambia kwenye ziara niliwaambia chakateni, kama mna mawazo nipeni ili niyapeleke. Sasa yale ambayo ninayo, kwanza sijapata hoja kufuta biashara kuendelea ndani ya ukuta. Ninyi mnataka ifutwe ndani ya ukuta biashara? Mnataka? Kwa hiyo mnaungana biashara ifanyike ukuta ndani. Pigeni makofi basi kama ni hivyo. La pili, nataka madini yaongezwe thamani Mererani. Yaani hilo wala sibadiliki. Hilo sibadiliki. Na Noel ujue wapiga kura wangu wako hapa, hawako pale Arusha. Na madini yako hapa. Mimi sijasema leteni vitunguu vya Mangola hapa. Sijasema leteni rubi ya Longido hapa. Mimi nimesema Tanzanite inayopatikana Simanjiro iongezwe thamani Simanjiro. Lakini Mheshimiwa Waziri, thamani ikishaongezwa, mimi nakuomba, kishaongezwa tu madini yapelekwe Arusha, yapelekwe Moshi, yakauzwe Zanzibar, yakauzwe Ulaya. Tuwekee utaratibu utakaofanya madini ambayo yameshaongezwa thamani na kufuata utaratibu utakaoweka wewe, yauzwe masoko ya ndani na yauzwe kwenye masoko ya nje. Hiyo tuko pamoja jamani? Lakini tuwekee pia utaratibu, Mheshimiwa Waziri, madini ambayo ni makubwa Ambayo yanaweza kupata fedha nyingi yakiwa roho, kwa jinsi utakavyoona wewe na wataalamu watakavyoshauri, yasipate nafasi ya kupenya penya kwenda kwa njia za panya. Utaratibu wake udhibitiwe hapa ndani, hapa hapa ianzie hapa Mererani, iende eneo la Tanzanite City, uwekewe utaratibu. Na mimi nataka niwaambie wachimbaji wadogo na wenzangu, Tanzanite City ikikamilika, biashara yote inahamia Tanzanite City. Kwa hiyo biashara itashuka. Na waziri, pale tuna ekari zaidi ya 200. 200 na ngapi? 250. Kwa hiyo tuna eneo la kuogelea, hata tutakwenda tupande miti tufanye biashara pale, watu wote wanaweza kuwekwa kule na tukabadilishana madini kutoka mkono mmoja kwenda mwingine. Mheshimiwa Waziri, mimi nashauri pia, ikikupendeza, madini yale ambayo unadhani ni ya fedha nyingi na ambayo yanaweza kulipiwa kodi kubwa zaidi, ili tumalizane nao hapa, tumalizane nao getini hapa au kwenye Tanzanite City, yalipiwe na wale ambao mtakuwa mmewaveti na kujua hawa sio wakora, wayachukue madini hayo na yafuate utaratibu wa kwenda kuuzwa, mradi mweke utaratibu utakaojulikana madini hayo yameenda wapi. Haya madini ambayo mnaweza kuyaweka ambayo ni madini makubwa, na sisi tukapata hii ya kwetu kubadilishana mikono hapa Mererani. Ila nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, mawazo ya watu wanaofikiri tumemwomba Rais Samia tupe bilioni 5 ya kujenga lile jengo, tumeomba biashara ifanyike Simanjiro Mererani, kwamba siku moja serikali ya Rais Samia inaweza ikaamka asubuhi ikasema hilo jengo liwe jengo la mamlaka ya mji wa Mererani, ili madini yaende yakauzwe pale karibu na Kibo Palace, panaitwa inaitwa nini ile nyumba yenu? Huko huko wakauze green. Hapa tuachie tuuze, na zile zenye thamani kidogo ziende huko. Mayala na hilo ni mwana na mimi ni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama wako pamoja na mimi, biashara ifanyike hapa. Ila wanaweza kusikilizwa, wanataka uwekwe utaratibu gani. Kama wakiona kuna namna kidogo ya kubadilisha jambo fulani lifanyike nje kuchangamke, ndani kuchangamke, sawa. Lakini kuhama kwa biashara Mererani, mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, kupendeze wewe na impendeze Mheshimiwa Rais, biashara hii isihame, ila madini baada ya kuongezwa thamani yapelekwe kwenye maduka yote kwa utaratibu na kwa vibali, na baada ya kodi za serikali kulipwa, iende iuzwe ndani na iuzwe nje. Sasa mtakavyokuwa mmepanga, mimi sina tatizo. Mimi ombi langu ni kwamba madini, biashara ya madini isiondoke Simanjiro. Tuko pamoja kwenye hilo? Kama tuko pamoja kwenye hilo la madini kubaki Simanjiro, naomba nione biashara ianzie Simanjiro alafu ndio iende nje. Ianzie Simanjiro alafu iende nje. Kama tuko pamoja, pigeni makofi kwa Mheshimiwa Waziri.